Kwingineko ni kwamba maafisa wa polisi mjini Kisii wameanzisha uchunguzi wa kina kufuatia genge la majambazi linalohangaisha wakazi usiku katika eneo la Daraja Mbili. Wakazi waliojawa na hofu wanasema uvamizi wa kuvunjiwa nyumba na kuibiwa umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu katika eneo hilo. Waliovunjiwa nyumba tayari wameripoti katika kituo cha polisi cha Nyanchwa huku uchunguzi ukianzishwa.
Usiku mwendo wa saa 9 tulivamiwa na wezi ambao walikata kufuli kwenye mlango, wakaingia, wakaanza kuiba, wakatoa TV, wakatoa vitu zingine kama pasi, wakachukua redio. Walipokuwa wanaendelea kuiba, kuna msichana tunayekaa naye, msichana wangu akawasikia, akaanza kupiga nduru, tukatoka. Wakasukuma milango, wakatoka mbio, lakini wakafaulu kuenda na vitu zingine, wakatokomea kwa giza.
Walikuwa na taser. So after a while wakarudi hivi ndani, mi nikatoroka, nikajificha. So walikuwa sijui walikuwa wanataka kuniharm na hiyo taser, na walikuwa pia na mawe.
Wizi imejaa sana, sio hapa peke yake, kila pahali. Sasa tunaomba serikali itusaidie, security iwe tight, ndio sasa tukuwe na usalama.